Elsewhere, the body of a 45-year-old high school teacher was found sunk in a concrete casket constructed inside his rented house in Ihururu in Tetu constituency, Nyeri County. Joseph Gathongo was reported missing on 19th of December last year. Clement Masombo has the details.
The residents of Ihururu village in Tetu constituency in Nyeri County woke up to news of the death of one Joseph Gathongo, a teacher at the neighboring Muhoya Secondary School. The lifeless body of the 45 years old teacher was found inside what looked like a concrete casket that was well constructed inside his rented house and covered with a wooden lid.
Finally on first, tulikuwa tunafikiri ameenda Christmas, eh? First the mother came and the two sisters, they said hawajamuona na simu imepimwa. So we reported to the OCS, Ihururu police station. Kwa OCS we made a missing person report and now we waited. So we waited, hakukuwa kunatoka harufu ama nini, eh? But leo mfanyikazi wangu akasema anasikia kaharufu kwa mbali. I went back to the police station and we came with the police. After staying for a long time, we decided now to break the door and just be certain hayuko. But what we found inside was very kitu ya kustua, kwa sababu kulikuwa na jeneza amejenga ya mawe na imefunikwa hapo chini ameweka formalin, chemical sijui ni gani, acha niseme ni formalin, eh? Na that was that.
Gathongo was reported missing on 19th December 2022, and family members and friends have been searching for him endlessly since then in vain.
You see the problem, kuna wakati alikuwa amepotea during COVID time, eh, for 2 weeks, eh? And the school reported a missing person. After 2 weeks tukampata tu, akapatikana tu kwa nyumba. So that's why watu wako na haraka ya kuvunja nyumba nini nini. And you see he had done a lot of kuzuia harufu isitoke. Even I see you people, wakati mlikuja hamkuweza kufikiri kuna mtu amekaa a number of days kwa hiyo nyumba.
Close friends, however, described him as a reserved person who preferred a private life, especially when at home.
Hakuwa na watu wanamtembelea. The only people walikuwa wanakutana huko kwa shopping center. Kuna the fellow teachers walikuwa wanafanya nao.
Na hapendi vurugu na nini na nini, na ni mtu ambaye alikuwa mtu ya watu na mpenda politics sana. He was very active in politics arguments huku nje, na hatukuwa tuna suspect chochote kutoka kwake. So na kawaida yake ilikuwa kawaida kuzima simu, anapotea, tunampata, especially kama ile wakati wa COVID, kuna wakati tulikuwa tumemkosa na baadaye tukampata tena.
But in what is suspected to be a case of suicide, those close to him say he was jovial, engaging in political debates at the Ihururu shopping center, and the last time he was seen, he was in high spirits.
Hakuna jambo alikuwa anasema linamsumbua, hata hakuwa anapenda hata nini, hata kukasirika, hata nini, hata mngemkasirisha ni dakika 2 mnarudi urafiki. Generally ni jamaa alikuwa mzuri na mtu wa watu, hakuwa na shida yote, hakuwa anasema chochote kinamsumbua. There was no problem in his life ambayo tungejua.
Hakuwa anafanya kitu, lakini he was a reserved person. A reserved person. Ungempata na rafiki. Alikuwa anaenda, lakini alikuwa anaongeleshea watu, tuna watu anaongea. Alikuwa anacheza volleyball hapa kwa kiwanja, hakuwa na maneno mingi. Alafu akimalizia anaenda kwake nyumbani, hatungefikiria ako na maneno zingine.
Gathongo's bizarre ending is one of the many murder and suicide cases that have been reported in the recent past in central Kenya, with majority of the cases coming from Kirinyaga County. His body was taken to the Nyeri County Referral Hospital mortuary. Clement Masombo, KTN News, Nyeri.